MCL Digital.
Wadau wa maendeleo na asasi za kiraia zimekuwa chachu katika kusaidia kuongeza nguvu katika jitihada za serikali kusimamia uoto wa asili na misitu yetu. Mabibi na mabwana, Tanzania iliungana na nchi zingine za Afrika kurejesha uoto wa asili kiasi cha hekta milioni 100 ifikapo mwaka 2030 ujulikanao kama African Landscape Restoration Initiative 100. Mkakati huu wa Afrika ni kwa ajili ya kuchangia mkakati wa dunia Bonn Challenge kwa kurejesha uoto wa asili hekta 350 milioni ifikapo mwaka 2030. Mratibu wa swala hili kwa nchi yetu ni Wakala wa Misitu Tanzania, yani TFS, chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Nchi yetu imeridhia na ikajiwekea lengo la kurejesha uoto wa asili kiasi cha hekta milioni 5.2 kwa pande zote, Tanzania bara na Zanzibar. Na katika lengo hili Zanzibar imechukua kiasi cha hekta 25,000 ambazo watazirejesha uoto wa asili hadi ifikapo mwaka wa 2030. Lengo hili, ndugu mgeni rasmi, ni kubwa. Hekta milioni 5.2 ni lengo kubwa kidogo, lakini kama wasemavyo Waswahili, mzigo mzito mkabidhi Mnyamwezi. Kwa hiyo na sisi kama nchi tumelipokea lengo hili, na moja ya sababu tumelichukua lengo hili kubwa ni ukweli kwamba hali ya uharibifu wa mazingira kwenye maeneo yetu, misitu yetu ni kubwa sana. Kwa hiyo tusipojipa lengo kubwa, pia hatutaweza kurejesha huo uoto wa asili ambao unapotea kwa kiasi kikubwa.
WWF na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii na hasa ofisi ya Wakala wa Misitu Tanzania, tumekuwa na vikao mbalimbali vya vikundi kazi hasa katika kutengeneza mkakati na kuangalia maeneo gani ambayo mkakati huu utaangalia katika kurejesha uoto. Kwa hiyo tumetengeneza vipaumbele kwa Tanzania kwa kuangalia taarifa mbalimbali ambazo zilipitiwa ambazo zimeangalia uharibifu wa mazingira Tanzania. Sasa tuko kwenye hatua ya kutengeneza huu mkakati na leo tumeitisha wadau mbalimbali ili waweze kuupitia na wao mkakati huu baada ya kikundi kazi kuwa kimetengeneza, waweze nao kuupitia na kutoa maoni yao ili uwe mkakati sasa wa kitaifa ambao unahusisha sekta zote, kwa sababu
Na ikitokea hawana hatia.
Subscribe MCL Digital.